Mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania Simon Sirro amesema ameyasikia maagizo ya Waziri wa Afya Daktari Dorothy Gwajima akielekeza polisi na TAKUKURU wamkamate Askofu Gwajima kwa tuhuma za kupotosha kuhusu chanjo ya COVID-19 pamoja na wanachosubiri ni maelezo ya maandishi. Tumeyasikia hayo maelekezo, jambo la msingi. Unajua maelekezo ya kiserikali mara nyingi yanakwenda kwa maandishi. Tunasubiri maandishi ili tuweze kwenda kuonyesha kuna kosa gani katika tamko hilo alilolitoa waziri. Maana yake sisi tunashughulikia na makosa ya jinai. Kwa hiyo nasubiri maelekezo kutoka kwake, alafu tunaangalia kama ni makosa ya jinai tutachukua hatua, na kama tutaona ni vinginevyo tutashauri njia nyingine itumike badala ya kutumia jeshi la polisi. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania Simon Sirro amesema ameyasikia maagizo ya Waziri wa Afya Daktari Dorothy Gwajima akielekeza polisi na TAKUKURU wamkamate Askofu Gwajima. Na taarifa kutoka huko nchini Malawi, Rais Samia Suluhu Hassan akiwa katika mkutano wa 41 wa wakuu wa nchi ya serikali wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC uliomalizika leo tarehe 18 Agosti katika ukumbi wa mkutano wa kimataifa wa Bingu Lilongwe nchini Malawi. Ni taarifa kutoka nchini Malawi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu akiwa katika mkutano wa 41 wakuu wa nchi serikali Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC uliomalizika leo tarehe 18 Agosti mwaka 2021. Na taarifa kutoka nchini Marekani, wakati chanjo ya korona ikiendelea kutolewa katika mataifa mbalimbali duniani, chanjo ya virusi vya ukimwi VVU iliyokuwa inafanyiwa utafiti muda mrefu na kampuni ya Moderna ya Marekani inatarajiwa kuanza kufanyiwa majaribio kwa binadamu Jumatano hii. Kampuni hiyo imetengeneza chanjo za aina mbili za ukimwi ambazo zimefuzu hatua ya awali za kimajaribio na hivyo kuanza kutumika kwa binadamu katika awamu ya tatu. Chanjo hizo ni mRNA 644 na mRNA 645 V2 ambapo zimechunguzwa na kufanyiwa majaribio ya awali kuonyesha salama kabla ya kujaribiwa kwa binadamu kwa mara ya kwanza. Chanjo hiyo itaanza kutolewa kwa watu 56 wenye umri wa kati ya miaka 18 hadi miaka 56 na majaribio yanatarajiwa kukamilika mwaka 2023. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Chanjo ya VVU yaanza kutolewa Jumatano hii. Na taarifa kutoka nchini Afghanistan, msemaji wa kundi la wanamgambo la Taliban Zabihullah Mujahid amesema vyombo vyote vya habari nchini humo viendelee kurusha matangazo kama kawaida, lakini visirushe chochote kinachokwenda kinyume na Uislamu na pia wasirushe chochote kinachokwenda kinyume matakwa ya taifa hilo. Vile vile Mujahid amesema watolipiza kisasi kwa mtu yeyote, iwe ni mwanajeshi au wale wote waliofanya kazi na majeshi ya kigeni. Hatutosachi nyumba ya mtu yeyote hali kwenye miji ya Kabul itarejea kwenye kawaida wake hivi karibuni. Ni taarifa kutoka nchini Afghanistan. Msemaji wa kundi la wanamgambo la Taliban Zabihullah Mujahid amesema vyombo vyote vya habari nchini humo viendelee kurusha matangazo kama kawaida, lakini visirushe chochote kinachokwenda kinyume na Uislamu. Na taarifa kutoka nchini Uganda imekubali ombi la Marekani la kuwapa hifadhi wakimbizi 2000 kutoka Afghanistan baada ya kukimbia nchi hiyo kutokana na wasiwasi juu ya utawala wa Taliban. Marekani imeiomba Uganda kuwapokea watu hao. Naibu waziri huyo ameliambia shirika la habari Reuters kuwa wakimbizi hao watakaa nchini Uganda kwa miezi mitatu kabla ya Marekani kuwahamisha kuwapeleka sehemu nyingine, ambapo hata hivyo haijulikana ni lini wakimbizi hao watawasili nchini Uganda. Mataifa mengine yaliyokubali kuwapokea wakimbizi wa Afghanistan ni pamoja na Albania na Kosovo, ambayo nayo yaliombwa na Marekani kuwapa hifadhi ya muda wakimbizi hao. Ni taarifa kutoka nchini Uganda imekubali ombi la Marekani la kuwapa hifadhi wakimbizi 2000 kutoka Afghanistan baada ya kukimbia nchi hiyo kutokana na wasiwasi juu ya utawala wa Taliban. Marekani imeiomba Uganda kuwapokea watu hao. Na taarifa kutoka nchini Haiti, karibia watu 2000 wafariki kutokana na tetemeko la ardhi. Mamlaka nchini Haiti zimesema waliokufa kwa tetemeko wamefikia 1941 watu 1000 wamejeruhiwa na wengine wengi wakiwa hawajulikani walipo. Umoja wa Mataifa UN umesema watoto karibia 50,000 hawana makazi na hawapati maji safi na salama, chakula kutokana na tetemeko hilo lililokuwa na ukubwa wa 7.2. Hospitali zimeripoti kuelemewa kwa idadi ya watu ambao wamejeruhiwa katika tetemeko hilo ambayo kwa sasa inasubiri uchunguzi mkuu kutokana na rais wao kuuawa mwezi uliopita. Ni taarifa kutoka nchini Haiti. Karibia watu 2000 wafariki kutokana na tetemeko la ardhi. Mataifa mbalimbali yaanza kuwaondoa raia wake huko nchini Afghanistan. Kampeni ya kitaifa inayoendelea kuwahamisha raia wa kigeni na wa Afghanistan walifanya nao kazi, wakati maelfu ya watu waliojawa na hofu ya utawala wa Talibani wakizidi kufurika katika uwanja wa ndege wa Kabul. Ufaransa imeshawaondoa raia wake 41 ambao waliwasili nchini kwa jana jioni, huku ndege zilitarajiwa kurejea Afghanistan kuondoka. Waliobaki Ujerumani imeshawahamisha raia 260. Katibu mkuu wa jumuiya kujihami NATO imesema ndege zaidi zilipelekwa Kabul kusaidia shughuli hiyo. Pamoja na ndege hizo, Marekani imepeleka wanajeshi 1000 na ziada kufikisha maafisa 4000 waliosimama kazi hiyo ya kuwahamisha watu hao. Ni taarifa kutoka nchini Afghanistan. Mataifa mbalimbali yaanza kuwaondoa raia wake nchini Afghanistan. Na katika michezo na burudani, timu ya Dar es Salaam Yanga Afrika inao wachezaji wa kigeni waliotolewa mpaka sasa ni wachezaji 8. Timu ya Dar es Salaam Yanga Afrika katika wimbi la usajili ikiwa na mapro ambao tayari imeshawapa tiketi za kuondoka klabuni hapo, ikianza na beki Kisiki aliyekuwa anatokea katika nchi ya Ghana, Lamine Moro amekwisha pewa virago vyake na kaondoka katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga Afrika iliyo na makazi yake hapo jijini Dar es Salaam. Mchezaji mwingine aliondoka katika timu hiyo ni mchezaji aliyesajiliwa msimu wa mwaka 2020 2021 kutoka katika nchi ya Kongo. Huyo ni Tuisila Kisinda, naye amekwisha ondoka na akasajiliwa huko nchini Morocco. Mwingine aliotoka katika msimu huu wa mwaka 2020 2021 alikuwepo katika kikosi hicho ni Haruna Niyonzima, naye katika msimu wa mwaka 2021 2022 ataonekana tena katika timu hiyo ya Dar es Salaam Yanga Afrika baada ya kuachana nao na kuelekea huko nchini Rwanda. Carlos Carlinhos naye aliweza kuondoka katika klabu hiyo kabla ya msimu wa mwaka 2020 2021 kumalizika. Carlos Carlinhos naye alikuwa amekwisha fungasha vilago na kuiondoka katika timu hiyo ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Striker anayetokea katika timu ya Yanga Afrika na nchi ya Ghana, Michael Sarpong, naye akiwa ameachwa katika msimu huu wa mwaka 2021 2022 atojumuishwa katika kikosi hicho cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Wa mwisho ni Fiston Abdulrazak, naye akiwa ameondoka katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Kwa taarifa zaidi za habari weza kubonyeza neno subscribe na kuwa na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani.